Kwa majina naitwa Stella Chilumba, natokea Nachingwea, ushirika wa KKKT. Kwa kweli naweza nikasema kwanza nashukuru Mungu, nimejifunza mambo mengi katika hili somo la uwakili. Kuna sehemu mbalimbali ambazo bado nilikuwa sijajua, sikujifunza, nilikuwa nasikia kwa watu tu na bila kuelewa matendo na vingine vya kujielezea. Lakini wakati huu na siku ya hizi nne zote nilizopitia katika masomo haya, nimeona ukuu wa Mungu ukinitendea, kunifunua mafunuo mbalimbali, kujifunza ili na mimi nikawe wakili kwa watu mbalimbali, kuwafundisha kama nikiwa mzazi au kama nikiwa mlezi katika huduma ya kiroho kama muombaji. Naweza nikasimama wakati wote nikasema na watu mbalimbali ili na wao wapite katika njia ambayo iko sahihi katika uwakili, katika kumtumikia Mungu kupitia utoaji na kujitoa katika sehemu mbalimbali, katika huduma mbalimbali. Kupitia sadaka nimeona kwamba ukitoa sadaka mbalimbali kuna vitu vingi vinajifunua katikati yangu kupitia sadaka. Naweza kufungua mafunguo mbalimbali ambayo nimefungwa kiukoo, kwenye familia, sehemu mbalimbali kupitia adui, marafiki. Lakini pia nikajifundisha kuwa jasiri katika kumtumikia Mungu na katika utafutaji pia.
Naitwa John Amon Mbogo, ni mratibu wa maombi na uamsho. Nashukuru Mungu tumejifunza sana masuala ya utoaji na uwakili. Kwa sehemu kubwa tumeeleweshwa namna tunavyoweza kumtolea Mungu na kutoa sadaka zetu, lakini zaidi ya yote tumejifunza namna ya uwakili ni nini, namna ya kuweza kumwakilisha Mungu katika maisha yetu. Tumejifunza kwa kila namna na tumejifunza vipengele vingi sana. Kwa tunamshukuru Mungu kwa mchungaji aliyeweza kutufundisha haya na kuyajua vizuri. Mimi natamani karibu kila mwezi tuwe tunapata huduma hii kwa sababu ni muhimu sana. Kwa kweli, kwa kadri mchungaji alivyofundisha, inaonekana ni huduma ambayo inatakiwa kutolewa mara kwa mara ili Wakristo wawe na moto wa kiroho, waweze kuimarika kiroho na waendelee kumwakilisha Mungu katika huduma hii kwa uzuri zaidi.
Kwa majina naitwa Sadiki Leonard Mbunda, naabudu kanisa la KKKT Nachingwea, na leo tulikuwa tunamalizia semina, tumeanza toka majuzi. Nashukuru Mungu tumejifunza vizuri. Mimi kama mimi nimejifunza jinsi ya kutunza talanta yangu ambayo Mungu amenipa. Nimejifunza jinsi ya kutunza kile ambacho Mungu amenipa ili nikifanye kwa utukufu wake. Na nashukuru pia nimejifunza vingi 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 kupitia hii semina. Na kingine niseme tu kwamba nashauri wenzangu wapate kufuatilia vipindi kama hivi ili waweze kujifunza juu ya hizi semina ambazo zinaendelea. Kitu kikubwa ambacho nimekipata mimi, natamani na wenzangu wakipate kitu kama hichi. Jinsi ya kutunza talanta walizonazo, jinsi ya kutunza mbegu ambazo Mungu amewapa wazipande ili wapate mafanikio. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimejifunza na nimebarikiwa sana kupitia hii semina, na natamani zaidi niweze kuhudhuria semina nyingi ambazo zitafanyika za mfumo huu. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwenye hili jambo.
Majina naitwa Zawadi Lwinde. Nimejifunza vitu vingi vyenye kujenga na kuimarisha. Mfano kwa habari ya kuzaa na kuongezeka, kwenye habari ya kiuchumi, uwakili na uchumi, namna ya kuweza kuwatamia ulivyo navyo, namna ya kuweza kuvilinda ulivyo navyo, lakini pia kujibidisha, maana pasipo bidii hauwezi kuzaa na kuongezeka. Yaani kiujumla tumejifunza vitu vingi ambavyo vya kutuweza kutuinua kiuchumi na hata kiroho pia.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji Michael Kawajumo. Ni mchungaji ambaye nimepata kibali cha kufundisha katika semina hii ya neno la Mungu. Katika semina hii ya neno la Mungu tumejifundisha mambo mengi sana, na hasa kubwa zaidi kanisa na uchumi, Mkristo na mafanikio. Tumejifunza namna ya kuwa wakili mwema katikati ya vipawa na vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwetu. Lakini katikati ya yote hayo, mambo makuu manne ambayo Mungu ameachilia kwetu kuyajua kama sehemu ya kanuni. Kwanza ni kumiliki, lakini pili Kuwajibika, jukumu ambalo Mungu ameliachilia katikati ya maisha yetu, kuwajibika nalo. Lakini jambo la tatu ni kutunza talanta ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yetu. Na pamoja na mambo hayo matatu, basi liko jambo la nne ambalo linatokea, ujira. Ujira unategemea mambo haya matatu, yani umiliki, lakini pia kujua wajibu ambao Mungu amekuitia, lakini kutunza talanta ambayo Mungu amekupa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Vumilia Simon Mgaya, ni mchungaji mwenyeji wa hapa wa usharika wa Nachingwea, mchungaji msaidizi. Ninaye mchungaji mkuu wangu wa jimbo. Yeye katika semina hii alibidi awepo, lakini kwa bahati mbaya alipata udhuru, alikuwa kwenye semina huko diocese, alichelewa kurudi. Kwa hiyo mimi nikaendelea kama mchungaji wa ushirika huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu katika mafunzo haya tumejifunza mengi mengi sana, mengi sana kuhusu uchumi wa kanisa na Mkristo vile na mafanikio yake. Tuligusa tangu mwanzo wa kitabu, tukaangalia hapa jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu na kumpa maagizo kama yeye wakili wake ambaye amemweka hapa duniani. Tumetembea humu katika hiyo, lakini kikubwa zaidi kwamba tumejifunza sana juu ya kuzaa, kwamba kale mbegu ambayo imepandwa na ile agizo ambalo Mungu ameliweka ndani yetu kwamba tulizalishe yaonekane matunda yetu, kwamba Mungu hakutuumba sisi kwamba tuwe jinsi tulivyo. Nafikiri wengi wanatamani iendelee, na kama kiongozi wa hapa basi, kama msaidizi wa kiongozi wa hapa basi, nitajaribu kumshawishi mkuu wangu hii semina iendelee, iwe endelevu, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo tuligusa juu juu tu haya ya mwisho mwisho, kwa sababu muda na ulikuwa sio rafiki kwetu. Basi inabidi kwamba tukipata muda mwingine tutamwalika tena mwalimu aendelee kuja kutufundisha.